Huhakika ya Wokovu. Bwana sifiwe. Hili somo ni somo nzuri sana. Watu wengi wanaishi makanisani lakini hawana uhakika kama washakaokoka ama bado. Ukimuuliza sasa, Yesu akikuja leo, je, unaweza enda mbinguni? Kwa swali hili wengi wanajibu wasema hapana, ile siwezi kupatia jibu sai, sababu labda Yesu anaweza fika nishaanguka mzambi, sasa mimi nabakie. Sasa mimi sikupatia jibu sema kama Yesu anaweza akikuja sai tutaenda ama sitaenda. Sasa watu wanaishi na mashaka, hajui kama kwa kweli Yesu akifika anaweza enda wala hataenda, sababu ana mashaka yale, labda Yesu atafika na ashaanguka mzambi na kisha anabakia. Kuna na wengine wahubiri nimekuwa kuwasikia wako wanahubiri asema Wakristo wengi watakosa mbingu sababu ya matelefoni, sababu ya nini? Bwana sema Wakristo wengi watakosa mbingu. Sasa Wakristo manake tunaweza tukosa mbingu ya sabla na tunaingia tu mkanisa. Tukishaamini Yesu lakini sasa tena unakosa mbingu. Wakristo wengi watakosa mbingu sababu sasa naleta masababu zake hapo. Sasa na mwingine mhubiri ama muombaji mwingine nimsikia akiomba anasema, Baba, usimishe majina yetu mkitabu cha hukumu, uitie mkitabu cha uzima. Na mwingine akasema, Baba, usinizimishe mkitabu cha uzima, Baba, usinizimishe mkitabu cha uzima, Mungu, jina langu usinizimishe mule. So, wow, what is this? Sasa ni kusema kwamba Mungu asizimishe jina lako mkitabu ya uzima. Kwa nini? Sasa wakati mambo yote kama hayo ni kama vile confusion ambayo iko ndani ya vichwa ya watu. Donc yeye anawaza muda wote Mungu anaweza zimisha jina yake mkitabu cha uzima naenda kwa moto. Ama kama afanye angalisho wanapanda anaweza lia saa ile inabakia. Yeye Mkristo. Sasa vitu kama hivi ni kama vile uchafu yenye iko mafundisho ambao sisi walimu tuko tunafundisha watu uchafu. Na ndani ya kitabu cha Yohana ambacho tumekisoma, nataka niwapatie historia kidogo ya kitabu hiki. Ni kusema Yohana huyu ni mmoja wapo wa mitume wa Yesu Kristo ambao Yesu Kristo alichagua, na aliishi na Yesu, alitembea na Yesu, aliona miujiza ya Yesu. Sasa ameandika kitabu hiki karibu miaka 50 baada ya Yesu kukufa. Bingine wanafunzi wote wakawa bashafariki, alikuwa anabakia yeye peke. Msema yeye ndio alikuwa mwanafunzi wa mwisho mwenye alikufaka mwanafunzi wa mitume ya Yesu. Sasa uone generation ya 50 ans après Yesu kwenda mbinguni. Sasa mkanisa kumekuwa generation yenyewe haikuonaka Yesu, haikuonaka miujiza yake. Wanasikia tu story anasema hapa dunia kulikuwa mwanaume wa ajabu alikuwa anaitwa Yesu, alikuwa anafanya hivi atufia kumsalaba, alikuwa anafanya hivi. Sasa hii generation wanasikia tu ni historia. Sasa wako mkanisa. Sasa mlile kanisa la huko Efeso, kisha kukafika wana walimu wengine wakaanza tia confusion mu micho ya watu kusema kwamba ule Yesu kama alikuwa Mungu hangepashwa vala mwili, sababu mwili ni iko inaunganisha na dhambi. Sasa Mungu hawezi kupashwa vala mwili, maana Yesu hakuwa kama mwili. Anasema tu labda Yesu alikuwa tu ni mtu kama kawaida, na Roho wa Mungu alikuwa tu kuingia ndani yake wakati ya ubatizo, na mbele aende kumsalaba roho tena ikatoka mbinguni, sababu Roho wa Mungu hawezi ingia kwa mateso ya msalaba. Sasa confusion ikakuwa mkanisa, watu sasa wanakuwa tu hivi mafundisho wako vile mkanisa, hawana msingi kabisa ya neno. Haleluya. Sasa na mambo mengi watu hawajui sana kama wao ushirika na Mungu ni namna gani, hawajui. Kisha ndipo Yohana akaandika kitabu hiki kuandikia Wakristo. Ndio akasema tujue ya kwamba, akasema kwa sababu hiyo Kwa maana huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo uko katika Mwana. Aliye na Mwana ana uzima, asiye na Mwana hana uzima. Haleluya! Uzima wa milele. Usisahau ulizo letu. Je, mtu akiokoka anaweza poteza tena wokovu? Mtu kama shaka amini, eske tena anaweza geuka mpagani? Eske mtu mwashapokea Yesu anaweza kosa mbingu? Je, mtu mwenyewe ashakuwa Mkristo tena anaweza kuwa anarudia anakuwa tena mpagani na anakosa mbingu? Sasa nasema Mungu, usitoshe jina langu mkitabu cha uzima, ukiache mkitabu cha uzima usikitie tena mkitabu, ama ukitoshe mkitabu cha hukumu jina langu Baba, ulitie mjina mkitabu cha uzima. Yale ni maswali ya kujiuliza. Je, mtu akisha mkitabu cha uzima anaweza toshewa tena ndani ya kitabu cha hukumu? Maana kusema ile kitabu cha mbinguni sasa kitakuwa na ya mingi. Sasa mwenyewe utafanya tena dhambi. Tena tena wanakumbusha, tena wanakumbusha, tena wanakutosha. Tena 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 wanakutosha, utakuwa fai hivyo uandike kwenye kitabu tena urudishiwe tena ule mkitabu. Sasa ndio vitu mnaelekana hivyo. Haleluya. Watu wa Mungu lazima tuelewe neno la Mungu linasema nini. Uhakika ya wokovu haitokani na mawazo yetu, haitokani na mafikiri yetu ama kwa jinsi tunajisikia. Uhakika ya kwamba mtu ameokoka inatokana na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatuambia kama tunaokoka wala hapana. Neno la Mungu linakuambia kama utaenda mbinguni wala hapana. Sio mawazo yako wala sio mafikiri yako. Haleluya. Ndio maana sasa tuangalie somo letu. Mathayo ile Yohana sura 3 mstari wa 16 inaleta condition ya kuenda mbinguni ama ya kupata uzima wa milele. Inasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake ili atakaye muamini asifanye nini? Asipotee. Donc ile deja ni promesse niko pale. Mwenye ameamini hasipotei, lakini anapewa nini? Uzima wa milele. Ni milele na milele na milele. Umepewa wakati umeamini, na hiyo siku umetoshwa kuliste watu wa kupotea, unapewa uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Lile andiko liko hapo na haliwezi kuondoka. Condition ya kwenda mbinguni ni kuamini Yesu. Unakuwa katika orodha ya wale watakaoenda mbinguni. Sasa uhakika ya wokovu jinsi tunavyosema imefundishwa. Yesu mwenyewe amefundisha zaidi na zaidi kuonesha ya kwamba mtu akiamini hawezi potea. Wakati umeamini Yesu na ile siku unatiwa kukaba kandida wa kwenda mbinguni, Yesu ameifundisha na iko hapo hapo. Kitu cha kwanza napenda kwanza nihakikishe ya kwamba wakati mtu ameamini Yesu, kuna operesheni ambayo inafanyika mu maisha yake. Ule mtu hupewa Roho Mtakatifu. Ule Roho Mtakatifu anakuwa kama vile muhuri. Ndio Biblia inasema unapoamini unapewa Roho Mtakatifu kama vile muhuri ya kuonesha kwamba wewe ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Msema ile ni alama kubwa yenye iko pale. Iko ndani ya kitabu cha Waefeso sura yake ya kwanza mstari wa 13 inasema, ninyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mumekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Bwana asifiwe. Wakati unaamini Yesu, Mungu anafanya operation ya kukutia kashe ya ile kashe, maana yake uko mali ya watu, unakuwa mali ya Mungu, na ule Roho Mtakatifu.
Njoo nyewe mnajua maana ya muhuri ni signe ya appartenance. Bwana sifiwe sana. Ile ni kitu cha muhimu sana. Sasa tuangalie mafundisho ya Yesu jinsi alivyofundisha kuhusu uhakika ya wokovu. Wakati amekuokoa, ujue ya kwamba umeokoka kabisa kabisa na hauwezi potea tena. Tukamate verse ya kwanza, mafundisho ya Yesu. Yohane sura 6 mstari wa 37 mpaka 40. Yesu anasema hivi: wote Baba alionipa watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Maana mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenituma. Bwana sifiwe sana. Na mapenzi yake aliyenituma ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali niwafufue siku ya mwisho. Bwana sifiwe. Sasa mwenye aliokoka, mwenye ashaamini, Yesu anahakikisha kwamba asema sikumpoteza, asema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ukishaokoka hautupi tena nje. Na mapenzi ya Baba ni kwamba upate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ndio kazi Yesu alikuja hapa duniani. Haleluya. Mafundisho ya pili ya Yesu anasema, Yohana sura 10 mstari wa 17. Yesu anasema tena, kondoo wangu wasikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Bwana asifiwe. Wakati mtu ameamini Yesu, kuna kitu kimoja kinafika mu maisha yake, anafunguka masikio ya kusikia sauti ya Yesu. Na kitu cha kufuata, huyu mtu anaanza maisha mapya ya kumfuata Kristo. Wenye hawajaamini Yesu hawasikiake sauti ya Yesu. Yesu anaweza zungumza hata asikie kama Yesu amezungumza, lakini walioamini wanasikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. 28 inasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkubwa kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya kutoka mikono ya Baba. Haleluya. Una lile andiko kwa kisi. Msema wakati mtu anaamini Yesu, kuna operation inafanyika hapo. Ni kwamba unapoamini Yesu unakuwa mikono ya Mungu na unakuwa mikono ya Yesu Kristo. Kisha sasa Yesu anasema na hakuna mtu aweze kuwapokonya kutoka mikono yangu. Ule ni Yesu. Na tena Baba yangu ni mkubwa kuliko wote, na hakuna mtu aweze kumtosha kutoka mikono ya Baba. Huko mikono ya Yesu na huko mikono ya Baba. Sasa huyu mwenye mikono ya Yesu ni mikono ya Baba, nani atamtoa ndani? Chumana mtu wa Mungu anapaswa kujua kwamba wakati umeokoka umeingia mikononi mwa Mungu. Kwa sababu wewe umeokolewa na Mungu. Mungu asifiwe sana. Ni sababu muda ni mdogo ndio maana sitaokota zaidi sana. Lakini hapo nilipasha kuokota mzee hapa karibu, mnipe tu nafasi moja. Unaweza sogea hapa mbele na mzee mchungaji. Tufanye tu illustration fulani, samahani karibu kidogo. Msema wakati Yesu anaonesha wakati mtu ameokoka unakuwa mikono ya Baba na mikono ya Yesu. Unaona kisi niko hapa? Sasa mwenyewe anajua ni mwanaume, hakuna nitoshe hapa mkatikati ya wanaume mbili hapa. Hakuna nikokote hapa wataniweza. Inafaa angushe huyu na angushe huyu. Sasa nani anaweza angusha Yesu na angushe Baba? Ni nani? Sasa mtu mmoja kudanganya kwamba utakosa mbingu, Wakristo watakosa mbingu, anatosha mafundisho yale wapi? Wakati tumefichwa, tuko ndani ya mikono ya Baba na tuko msecurity ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mkae tena watumishi wa Mungu. Kuna watu wamejificha makanisani lakini hawajaokoka.
Na wale ndio wameacha confusion imeingia, watu wamefikiri ya kwamba watu wote hawaokoke. Sababu wale babandi wako mkanisa, wako nafika mkanisa, wako nafanya vitu mkanisa, kuna nao ni Wakristo. Lakini waliookoka wako mikononi mwa Mungu, wako mikononi mwa Yesu, na wanaisikia sauti ya Yesu, na Biblia inasema na wananifuata. Wanasikia sauti yangu na wananifuata. Ule ni Yesu anasema. Haya, tunaendelea. Yesu anaendelea kufundisha tena. Tunaita tu mapreve jinsi Yesu alifundisha juu ya uhakika wa wokovu. Yohana sura 10 mstari wa 9 inasema, sura 10 mstari wa 9. Yesu anasema mimi ni mlango. Mtu akiingia kwangu, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Yesu anaongea. Mwenye ameingia kwa Yesu ameokoka. Mwenye hayaokoka maka hakuingia kwa Yesu, aliingia kwa mlango mwingine. Lakini mwenye aliingia kwa Yesu ameokoka. Ameokoka wandugu. Yohana sura 5 mstari wa 14, Yesu yule anazungumza, tunahakikisha hayo maneno. 5:14. Amini amini nawaambieni, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele. Si Yesu anazungumza tena. Yule anayeamini Mungu aliyenituma anao uzima wa milele. Na njoo hivyo. Pwetre, hakuna vitu vingine. Msema wewe ambaye umeamini Yesu uko kandida kuenda mbinguni. Mtu asikudanganye kwamba oh, utakosa mbingu, oh, akutoshe Mungu asikutoshe kitabu cha uzima. Nani kwambia Mungu atakutosha kitabu cha uzima? Walioamini wameandikwa kitabu cha uzima na hawaondolewi ndani. Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa tuangalie mafundisho ya mitume nayo. Mitume nao walisisitiza haya haya mafundisho ya kwamba mtu akiokoka hapotezi wokovu wake. Wakati umeokoka, umeokoka forever. Na mwenye hayaokoka ndio mwenye hayaokoka na haendi mbinguni. Nikisema haiko kukua mkanisa ndio kuokoka. Kuokoka ni kuachia Yesu maisha na kumwamini na kumfuata na kumsikiliza. Lakini watu ambao wako mkanisa hawasikie sauti ya Yesu na hawamfuati, hawaokoki. Wale ndio hawajakuwa kondoo za Mungu. Na ndio maana tunapenda tutie mwangaza kusudi mtu wa Mungu sikuwe na confusion, kwa maana siku za leo mafundisho yamekuwa mengi ya kuchanganya watu. Mitume wanafundisha, Yohana tena anafundisha katika Yohana sura 1 mstari wake wa 12. Hili ni fundisho tamu sana hapa. 1:12 ya Yohana inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa wakati umemwamini Yesu, ile siku unageuka mtoto wa Mungu, unaingia mfamilia ya Mungu. Mungu anaitwa sasa baba yako. Nakumbuka nini Warumi inasema, na Roho wa Mungu, jinsi niwaambia, na Roho wa Mungu aliingia ndani mwako, anashuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, na tunasema Aba Baba. Roho wa Mungu yuko na kukonfirm kusema Mungu ni baba yako, Mungu ni baba, wewe ni baba. Unajisikia ile proud kukuwa mtoto wa baba. Haleluya. Ndio maana sasa wewe tuko Mungu unasikia kama mwimbaji anaimbisha tu wimbo ndogo, unasikia hii kabisa imenibeba. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu wewe. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu wewe. Haleluya. Roho wa Mungu anashuhudia na roho zetu sisi tulioamini ya kwamba sisi ni wana, na sisi tunaweza tunasema Aba Baba. Yeye ni baba. Unapomuona Mungu unasema ninaongea na baba yangu. Nina baba, mimi nina baba. Haleluya. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Wewe ni mwana wa Mungu.
Kuwa proud kwa maana una baba. Haleluya. Wewe una baba. Na nilishazungumza ile tena mbele kwa Yohani, tulisoma ile ya kwanza, tuvuke ile. Sasa tuende kwa ile Yohani wa kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza. Inazungumza wakati umekuwa mwana. Sikia sasa jinsi anasema tena Yohani. Yohani wa kwanza 3:1 inasema, tazama ni pendo la maana la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haitutambui, kwa kuwa haikumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua ya kwamba atakapodhihirishwa tutafanana naye. Haleluya. Kwa maana tutamwona jinsi alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Amina. Sasa wakisha kuwa watoto wa Mungu, Yohana anasema wandugu, na ndivyo tulivyo, lakini hatujajua siku tutamuona uso kwa uso itakuwa namna gani, lakini tunavyojua kwamba ile siku tutafanana naye. Haleluya. Na kila mwenye alishakuwa mwana wa Mungu hujitakasa mwenyewe, kila siku yachunguza maisha yake, kwa maana anajua disiplini ya baba yake. Baba anapenda namna gani, mapenzi ya baba yao. Lakini wenyewe hawako wana wa Mungu, hawana muda ya kuchunguza maisha yao, hawana muda wa kujitakasa wenyewe, hawajui, hawawezi, sababu hawayakuwa bado wana. Haleluya. Tusome ingine andiko kwa kuendelesha tu, Wakolosai sura 3 mstari wa kwanza ninasema, basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo Yesu aliko ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo hapa chini. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Unaona? Sasa sisi tumefichwa katika Mungu. Nikisema maisha yetu yamefichwa ndani ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Sasa naenda kusoma andiko preski la mwisho nafikiri. Na kama nitakuwa la mwisho lakini ni karibu mwisho. Sasa mtu atajiuliza sasa, pamoja na haya mafundisho tunafundisha, sasa mtu Mkristo akianguka, sasa akianguka mzambi, maana Mkristo hawezi anguka tena mzambi. Ndiyo, Biblia inasema ya kwamba aliyezaliwa na Mungu, pale Yohana sura yake ya 3 mstari wa 9 inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake Mungu wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Haleluya. Sasa hili andiko linakoroga watu. Mtu mwenye alizaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ina maana gani? Sasa mbona tunafanyaga madhambi? Sasa ndio maana kusoma Biblia vizuri ni ya muhimu kusudi mtu asipate confusion. Ili andiko linataka kumaanisha nini? Ukisoma ili andiko mu version nyingine kama vile ya Kiingereza wala version ya Français, inasema celui qui est né de Dieu ne pratique pas le péché. Sasa unajua Kiswahili kiko saa moja kinakuwa maskini misemo yake. Sasa hiyo wanasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, mulugha nyingine hapratike. Unajua kupratike ni kurudilia, marudilio, marudilio, marudilio. Mwenye alizaliwa na Mungu anaweza anguka katika dhambi, lakini hatafanya dhambi inakuwa tabia. Amerudilia na kuirudilia na kuirudilia na kuirudilia. Haitawezekana, maana hayazaliwa na Mungu. Haleluya. Ndio maana nasema aliyezaliwa na Mungu hapratike dhambi, sababu mbegu ya Mungu. Sasa mwisho anasema maana uzao wake. Unaona nishasema uzao inakuwa complicated. Lakini sasa tukitranslate sasa namna nyingine, nasema huyu mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, Sababu uzao wa Mungu iko ndani yake. Ile uzao wake mbegu, kwa maana mbegu ya Mungu iko mwa ule mtu, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Nikisema ile mbegu ya Mungu iko ndani yako haitakuruhusu urudie mzambi ndio ulifanya jana, tena unarudia tena leo, tena na kesho, tena na kesho, ile ile dhambi, tena ile ile dhambi, na mbegu ya Mungu ndani yako. Never. Haujapokea Yesu. Ungali na safari ya kufanya ya kumwamini Yesu. Haleluya. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Haleluya. Andiko linasema hivi. Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake, kila aliitaye jina la Bwana na auache uovu. Bwana sifiwe. Bwana anawajua walio wake, na wale watu mko ustashe njo muhuri, na ile muhuri naandikiwako Bwana awajua walio wake, na walio wake wanajitenga na nini? Na uovu. Haleluya. Njo kashe walimtiaka wale walio wa Mungu, waliandikiwa kwa kashe na andikiwako Mungu awajua walio wake, walio wake wanajitenga na uovu. Lakini wasio wa Mungu wanajisikia wako salama katika uovu. Sasa ni tulisema ya kwamba mtu wa Mungu anaweza anguka mzambi kama vile accident. Sababu tuko muvita, tunavaa hii mwili na mara fulani mwili hii inaweza kutuangusha. Lakini sasa haimaanishi juu umeanguka mzambi, make njoo umepoteza, mama amekutosha kitabu cha uzima. Hautoshewi kitabu cha uzima. Lakini sasa ni nini kitakachotokea sasa pale wakati mtu wa Mungu Mkristo anaanguka mzambi? Sasa nataka kuambia kitu kimoja. Mtu aliyezaliwa na Mungu akifanya makosa, na njoo na ni alama mojawapo, alama kubwa kubwa kujua kwamba ushakaokoka. Mtu mwenye alishakazaliwa na Mungu akifanya dhambi anapaswa pigwa fimbo na Mungu. Kama Mungu hakupige fimbo wakati yenyewe umefanya makosa, maana hauyaokokaka. Inafaa uamini Yesu sasa. Tusome sasa maandiko haya jinsi inazungumza ndani ya Waebrania sura yake ya 12 mstari wake wa 4. Sababu ukifanya kosa na unabakia mkosa, unakuwa salama mkosa, unalala usingizi mkosa, na hakuna pigo yote unapata wala malipizo yote unapata, ndugu yangu, yatia alama kuuliza, maana ungali tu unajificha, lakini hauyampokea Yesu. Waliopokea Yesu, kisha ushakuwa mali ya Yesu, mali ya Mungu, kisha ingie mu desordre, hii mali ya Mungu, kisha kuache. Hapana, Mungu iko jealous na mali yake, kwa sababu ashakutia mkashe, wewe una belong to God. Haleluya. Waebrania sura 12 mstari wa 4 mpaka 11 nasema hivi: hamujafanya vita hata kumwangika damu mkishindana na dhambi. Turudie tena. Hamujafanya vita hata kumwangika damu mkishindana na dhambi. Tena mumeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana. Mwanangu, usidharau maonyo ya Bwana, wala usife moyo unapoadhibiwa naye. Hapa ni saa vile mwana wa Mungu, tuko bana wa Mungu. Na maana yeye ambaye Bwana anampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Haleluya. Ikiwa ushakuwa mwana wa Mungu, anasema kwa maana Baba, yeye Baba ampenda mwana wake, kila mwenye Mungu anampenda anamrudi, anamkemea. Kurudi ndio kukemea. Naye na vile vile Baba humpiga kama upende kusikia na kukokola.
Haleluya. Bwana atakupiga fimbo kama unaona hausikii wakati anakukemea mara ya kwanza. Na haikusema kwamba amekukataa, lakini unasikia, maana yeye Bwana Mungu ampendaye humrudi, naye humpiga kila mwana anayemkubali. Kama Mungu anakukubali kuwa mwana wake, hata kuacha ufanye kosa na kuachilie mkosa. Ndio vile andiko linataka zungumza. Ni kwa ajili ya kurudiwa mnastahimili. Mungu awatendea kama wana. Ile ni mstari wa 7. Kwa maana ni mwana yupi asiyeonywa na baba yake? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa ambako ni fungo la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Ikiwa utakuwa unafanya makosa huko mnyumba, hawatakukemea, hawatakusemea tu ni makosa unafanya, maka kwake mtoto mwele nyumba. Elewa huyu kwa mtoto mwele nyumba, unafanya makosa na hakuna hata malipizi mtapewa, wanakuona tu ule. Sasa hii Kiswahili haramu sikijue mzuri kama lakini sasa ni mtoto mwenye haiko halali, hapo mtoto wa mule nyumba. Ndio vile Biblia inatuambia. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, waliotukemea, nasi tukawaheshimu. Basi si afadhali zaidi kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Haleluya. Mstari wa 10 nasema, maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi au walitukemea kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, bali yeye Mungu kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Mungu huturudi na kutukemea kusudi tushiriki utakatifu wake. Mungu hatupige fimbo wala kutukemea kusudi atuue ama atutoshe kitabu cha uzima, ili kwamba turudie katika njia iliyo takatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Sura 11. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa ni kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoeleshwa nayo matunda ya haki yenye amani. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikisema Baba ni mwema. Kama mtu kama ushakaokoka, hakika na kuambieni, ukiingia mkosa hautakuwa na amani mwa ile kosa yako, sababu Roho wa Mungu atakukokola mara moja na utarudia. Lakini wenyewe hawaokoka, analala usingizi mzambi, anarudia tena mayo kesho, tena kesho yake, tena kesho yake. Ndugu yangu, sidanganyani. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko la mwisho nataka sana nizungumze. Unajua Mungu ametupatia uzima wa milele, na anasema kwamba huo uzima hakuna mtu anaweza kutunyang'anya nao. Unaona, kweli Mungu ni wa ajabu. Wakati analeta malipizi yake, tena malipizi yake yanakuwa ndani ya upendo. Una kama vile Adamu na Eva, ndani ya kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 12 huko tunasoma ya kwamba wakati Adamu na Eva walifanya kosa, Mungu akasema nini? 12 anasema kwamba ndipo Bwana akasema, tazameni mtu amekuwa kama vile sisi, amejua mazuri na mabaya. Na sasa kusudi kwamba asije akatia mkono wake kwenye mti wa uzima na aishi milele, ndipo Bwana akatuma malaika wake na mkuki na kisu kikubwa ili kulinda ule mti wa uzima kwa ngambo zote, kusudi huyu mwanadamu asije akaendea ule mti wa uzima. Unaona ile andiko? Msema wakati Adamu walifanya kosa, Mungu jua aliwaambia kwa ile miti mbili, mti ya uzima na mti ya uzima na mti ya kujua mazuri na mabaya. Ndio miti mbili kwa mle mshamba. Na wakaambia kwa hii miti mbili unaruhusiwa kula kwa hii mti ya uzima, lakini ya kujua mazuri na mabaya usikule, siku utakula unakufa.
Sasa balikuwa tuna ruhusa kula kule mti ya uzima, hakuna problemu. Ni mti wa uzima iko na kufanya waishi milele. Sasa wakati wamekula kumuti ya mauti ya kujua mema na mabaya, sasa wameshakosa, wameshaanguka, wameshakuwa separe na Mungu. Sasa Mungu akaona hapana, hawa watu wakila kwa mti wa uzima pale, sasa ndio nifuate vizuri, hawa watu wameshakuwa kama vile sisi, wameshajua kizuri na kibaya. Sasa nimesema wameshakuwa separate na Mungu, wameshakuwa mumaanguko. Sasa huyu mtu mwenye anaanguka akikula kwa hii mti ya uzima ataishi milele mumaanguko. Unaona? Sababu hii ni mtu wakati unaikula unaishi milele, hakuna kukufa milele na milele. Hasa kusudi asiishi milele mumaanguko, inabidi tumuzuize asiguse hii mti ya uzima. Na ndio maana wakati ya malaika hapo achunge ile njia zote za kwenda kwa ile mti kuma quatre points zote. Asitokee fati fulani kwa pili, achomoke kumti ya uzima kisha kule kumti ya uzima na anaanguka. Ndipo Mungu nikwambia kweli, Mungu hata adhabu zake ziko ndani ya upendo. Kumbe alikuwa anaficha plani yake yeye Mungu kusema huyu mtu alikuwa anaishi, alikuwa anapenda aishi milele na milele, lakini sasa Mungu akafanya plani nyingine yenye huyu mtu lazima sasa apate huyu mti wa uzima, haya maisha, hii uzima wa milele. Ilafa sasa Mungu alete plani nyingine ya Kristo Yesu. Kupitia Yesu sasa ndiyo watu wa kule mti wa uzima. Ile mti ya uzima yenyewe balizuiliwa kule shamba la Edeni sababu ya dhambi. Sasa tunakuja ukula sasa wakati tunakamata tunamwamini Yesu Kristo na ndipo tunapata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Donc Mungu alikuwa anamwadhibu kumfukuza mule shamba, lakini alikuwa anamtayarishia plani nyingine ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Si ndio mti ya uzima ile sasa yenyewe walikatazwa kule mshamba, bali bazuie basi kula. Sasa leo ile uzima wa milele tuko nayo, na Biblia inasema kila aliye na mwana ana ule uzima, na mwenye hana ule mwana wa Mungu hana uzima wa milele. Haleluya! Wandugu wapendwa, somo hili ni tamu, linanifanya nimwabudu Mungu, kusema Mungu asante, kwa sababu tuko na assurance ya kwamba tuko na uzima wa milele na hakuna mtu aweze kututoa mikono yako. Dunia haiwezi kututambua, wale wenyewe wanaokoka dunia haiwezi kuwatambua, lakini Mungu kwa sababu Mungu hawakumtambua Mungu mwenyewe, lakini sisi tumepata uzima wa milele, maisha yetu imefichwa katika Kristo. Ile mti ya uzima yenye tulipoteza kule mshamba la Edeni tumeipata sasa ndani ya Yesu Kristo, na uzima huo hakuna kutunyang'anya nao. Jina la Bwana libarikiwe. Wandugu wapendwa, umeshaelewa kama uko mtoto wa Mungu wala hapana. Umeshaelewa kwamba ushaokoka wala haujaokoka. Sasa kama haujaokoka, umeshajikuta mama maandiko na kugusa kwamba kumbe una dini yako yote unadanganyaka, haujachaka Yesu maisha yako. Leo ni siku ya muhimu kwako kumpokea Yesu. Namwambia Yesu, na surrender maisha yangu. Leo napenda Baba nianze maisha kusikia sauti yako na kukufuata. Nataka leo Baba na mimi maisha yangu aanze kuyaongoza. Na leo Biblia inasema kwamba akiri dhambi zake atasamehewa. Basi kwa kumaliza somo letu, tunataka tusimame tumwabudu Mungu. Tuambie Mungu asante kwa maana umetuokoa, ni kwa neema. Tumeokoka ni kwa neema. Wewe ni Mungu uliyetuokoa na umetupa uzima wa milele, na tunafurahi kwa huo uzima. Haleluya. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kuacha njia ya nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka.
Fungua kinywa chako kumwabudu Mungu, kwa umepewa wokovu wa bure, umepewa uzima wa milele ambao hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Shukuru Mungu kwa maana hakuna mtu anaweza kutosha mikono ya Mungu. Shukuru Mungu sababu una Yesu ambaye ni mkubwa kuliko wengine wote, na huo uzima uko ni wako milele na milele. Basi tushukuru. Baba, tunakuabudu, tunasema asante kwa upendo mkubwa huu ambao umetupenda sisi, umetupatia uzima ambao tuliupoteza katika shamba la Edeni. Leo sasa tumeupata katika Kristo Yesu. Asante kwa uhakika ya wokovu na uhakika ya kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Tunakushukuru Mungu ambao umetufanya kuwa wana wako, na tunajui na hizo benefits zote za watoto ndani ya nyumba ya Baba. Kwa hiyo Mungu wetu tunasema asante, kwa maana tuko wana wako, tuko na liberty ya kukuita Baba, tuko na liberty ya kukuita muda wowote. Hatuna lazima ya appointment kuja kuzungumza na wewe Papa, kwa maana tuko watoto ya munyumba na uhuru wote wa watoto ndani ya nyumba ya baba yao. Baba, tunasema asante kwa hii liberty ambayo tuko nayo, kwa hii baraka ambayo tuko nazo za kuwa watoto wa Mungu. Acha basi Baba, imani yetu ile kukomaa na macho yetu yazidi kukutazamia, na tuendelee kuwa tuishi maisha ya furaha, tukijua ya kwamba Bwana sisi ni wa Mungu, sisi ni wako na